You're listening to BoreshaRadio on www.boresha.online.
Kama tulivyosema msikilizaji, leo topic yetu ni jinsi akili ya mwanaume na mwanamke inavyofanya kazi.
Kabisa. Mm. Mm.
Elewa ili kuzuia migogoro katika mahusiano.
Ndio. Kabisa kabisa.
Ehe.
Yaani imekaa vizuri kabisa.
Yes, yani imejitosheleza.
Mm.
And natumaini mtu anayenisikiliza sasa hivi anaelewa concept nzima kwa nini hili swala, na nadhani anapata picha.
Ndio. Kabisa.
And kama Reynard alivyosema, mnaweza mkatutumia maswali yenu, concern zenu kupitia peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter katika boresha.radio au bettermornings_ au mkatupigia simu katika 0621600700.
Mm. Kabisa.
Anyway, Reinhard, mgeni wetu kafika.
Naam. Bila kwanza ajitambulishe anatoka wapi, then tuanze naye.
Maana tukianza kumtambulisha jamani, tulitaka tusikie sauti yake.
Tunataka ajitambulishe mwenyewe leo.
Yes.
Mm.
Asanteni sana, nafurahi kuwa hapa BoreshaRadio.
Mm. Mm.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Martha Kungu, ni mtaalamu wa mambo ya afya ya akili na ni mwanzilishi wa taasisi inaitwa Afya Passion.
Mhm. Okay.
Na Afya Passion iko kwa ajili ya kuelimisha, kutoa therapy na kutibu watu wenye matatizo ya afya ya akili.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Ah, I say title nzito kidogo. Hey, Reynard.
Amejitosheleza.
Mm, yes.
Sasa tuna dokta, bila kupoteza muda na topic yetu tumeshaiposti kwenye mitandao, tupitishe moja kwa moja kwenye swala zima la afya ya akili na hasa ukilinganisha na mjadala wetu wa leo kwa upande wa mwanamke na mwanaume.
Mm. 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 Mhm. Mm. Yes. Na mwanaume. Mm.
Okay.
Kidogo tupate highlight afu tuende zaidi.
Yes.
Yeah, tukianza kabisa jinsi mwanamke na mwanaume walivyoumbwa,
Mm.
Ndio.
cha kwanza tunachukulia kwenye hormones au tunasema vichocheo.
Mm.
Ndio.
Okay.
Vichocheo ambavyo mwanamke yuko navyo na mwanaume yuko navyo huwaga viko tofauti, na ndio maana unaona maumbile yetu pia tofauti.
Mm. Ndio. Ndio.
Mm.
Wanaume wana ndevu, sisi tuna maziwa.
Mm. Yes.
Yaani kuna unaona hata katika maumbo yetu kuna utofauti.
Mm.
Kwa hiyo kuna vichocheo ambazo zinaitwa hormones
Mm.
Mm.
Ndio.
ambazo mwanamume anazo na mwanamke hana. Kwa hiyo vile vichocheo ndio vinavyoleta hisia,
Mm.
Ndio.
Mm.
kwa sababu tukienda nyuma kwenye mambo ya afya ya akili, hisia zako ndio afya yako ya akili.
Mm.
Ndio.
Mm.
Ukiwa na hisia hasi ambayo negative feelings ndio
Mm.
Ndio.
Mm.
zinazalisha vichocheo, zinazalisha homoni ambayo inahusika na mambo ambapo unapokuwa na hizo negative feelings.
Mm.
Ndio.
Mm.
Na ukiwa na furaha, hisia yako ya furaha inazalisha vichocheo ambavyo
Mm. Mm.
Mm.
vinaleta hisia ya furaha.
Yeah.
Kwa
Ndio.
Mm.
hiyo sasa tukija sasa kwenye kwamba mwanaume akiwa na hasira,
Ndio.
Mm.
vichocheo vyake vinavyozalishwa vinakuwa pia vimeambatanishwa na zile homoni alizonazo yeye.
Mm.
Mm.
Okay.
Na sisi wanawake tukiwa na hasira, hisia zetu zinaambatanishwa na homoni ambazo tuko.
Mm. Mm.
Mwanamume anaweza kaa na hasira akaanza kukasirika, akagomba,
Mm.
Mm.
Yes.
akafanya mambo mengi.
Mm.
Sisi wanawake tukiwa na hasira tunaanza kulia.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kwa sababu ya vile vichocheo tuko navyo ndani
Mm. Mm.
Mm.
na kwa jinsi hisia zetu, kwa sababu akili yako ndio hisia zako.
Mm.
Sasa kuna msikilizaji anatusikiliza hapa, tunaweza kujua hivyo vichocheo ni vipi, au ni mtu anawezaje kuvitambua hivyo viashiria?
Mm. Mm. Yes.
Sasa ajue huyu hichi ni kichocheo cha hasira.
Naweza nikaelezea kuhusu hormones.
Mm.
Kwa mwanaume homoni ambayo inaongoza, kwa sababu zinakuwepo
Ndio.
Mm.
hata zile za kike zinakuwepo kidogo, lakini inayoongoza kwa wanaume inaitwa testosterone,
Mm.
Ndio.
ambayo ndio inazalisha mbegu za mwanaume, inazalisha sauti yako inakuwa besi, inazalisha
Testosterone. Mm. Mm.
Okay.
unakuwa na ndevu, inafanya unakuwa na misuli.
Mm. Mhm.
Sisi wanawake tuko na soft body, lakini mwanaume anakuwa na misuli.
Okay. Okay.
Mm.
Sasa.
Yeah, kwa wanawake inaitwa estrogen.
Ndio.
Mm.
Estrogen ndio inatengeneza mayai ya uzazi,
Mm.
Ndio.
ndio inafanya unakuwa na soft skin, ndio
Ndio.
Mm.
inafanya pia kwenye tumbo la uzazi
Mm.
Ndio.
unakuwa na wakati wa ujauzito tumbo la uzazi linakuwa mpaka mtoto anakuwa, linafanya unakuwa na sauti nyembamba, mwanaume ana sauti nzito.
Mm. Mm. Yeah, okay. Mm.
Ndio.
Ya sasa ndio hizo homoni ambazo tuko nazo, ingawa kuna zingine zinafanya ya, lakini hizo kuu kwa mwanamke na kwa mwanaume hizo mbili ndio kuu.
Ah, okay. Ah, okay. Zipo. Mm. Mm.
Ndio.
Hizo ndo vichochezi vikuu. Mm.
Wakati tunaposti topic, watu wanataka kujua yani akili ya mwanamke inafanyaje kazi na ya mwanaume inafanya kazi.
Mm. Mm. Yes.
Haya
Hebu tupitishe sasa tuanze kujua.
Ehe.
sasa tukija sasa kwenye mambo ya akili,
Mm.
Ndio.
mwanamke jinsi anavyoona vitu
Ndio.
Mm.
Na ndio hii mara nyingi unakuta tunatofautiana. Kama ushawahi kuona kwenye mahusiano,
Mm.
Ndio.
Yes.
mkianza mahusiano mnaelewana sana,
Ndio.
Mhm.
alafu mahusiano yakizidi mnaona mambo yanaenda tofauti.
Inaitwa honeymoon.
Yanaenda kombo.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Pale mwanzoni inakuwaga kuna kitu kinaitwa oxytocin hormone,
Mm.
Ndio.
Mm.
ambayo hiyo inaitwa love hormone.
Ndio.
Yaani mkiwa katika mapenzi, mkiwa katika ile
Mm.
Love hormone.
Mm.
kuna hiyo oxytocin inakuwa iko juu kwa kila mtu.
Mm.
Kwako si tunayo, wanaume wanayo na wanawake wanayo.
Mm. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo yeah, ni high level.
Okay, sema inakuwa in high level. Mm.
Sasa ile mnaendelea kukaa kwa muda, ile homoni inashuka chini.
Ndio.
Kwa hiyo wewe za kwako za kiume zinabaki zinaonekana na za kike zinabaki zinaonekana.
Mm. Kama zilivyo. Mm.
Sasa nikija kwenye mambo ya akili,
Mm.
Ndio.
Mm.
kama akili, mwanamke katika akili yake ana uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
Mm. Mm.
Ndio.
Yaani akili ya mwanamke ni multipurpose.
Ndio.
Mm.
Yaani anaweza akakaa
Ndio.
Mm.
labda ananyonyesha mtoto, at the same time labda anakoroga uji,
Ndio.
Uji.
Ndio.
Mm.
alafu anaweza akakuta kuna mtu anaongea naye na anamjibu vizuri, ilikuwaje,
Ndio. Ndio.
Mm.
ilikuwaje. Lakini mwanaume hawezi kufanya vitu kama hivyo kwa wakati mmoja.
Okay.
Mwanaume ana ile ya kufanya kitu focus katika kitu kimoja.
Mm. Focus kwenye kitu kimoja. Mm.
Sasa na ikifika kwenye maongezi,
Mm.
Ndio.
wanawake tuna uwezo wa kusikiliza vitu vingi kwa wakati mmoja.
Mm.
Na mara nyingi mwanaume hawezi kama nilivyosema kwamba hawezi kuconcentrate vitu vingi kwa wakati mmoja.
Mm.
Ndio.
Kama mnaona mara nyingi tumekuta wanawake wanalalamika kwamba naongea naye yuko busy kwenye simu, anisikilize, alafu anafanya tu
Mm. Anisikilizi. Afu akimaliza anasema ulikuwa unasema?
Lakini sisi tunaweza tukaongea na wewe na tunachati na tunafanya vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
So ukielewa kwamba kumbe alikuwa mtu anaweza kusema mwanaume alikuwa anisikilize kwa sababu ananidharau,
Mm. Mm.
Ndio.
au kwa sababu alikuwa ananiona mimi ninachongea hakina point.
Si cha maana. Mm.
Yeah. Hivyo inabidi ni mojawapo ya vitu ambavyo siku kwamba concentration ya akili ya mwanaume huwa inaenda nani upande mmoja.
Directly. Mm.
Sisi huwa inaenda wide, yani inakuwa inaweza ikashika vitu tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Na pia niongezee katika kitu kimoja, katika wanawake tuko akili yetu iko ina base kwenye emotion
Mm.
Ndio.
Mm.
na wanaume ina base kwenye logic.
Ndio.
Mhm.
Yaani unaweza ukawa umetoka kazini, mwanamke labda unalalamika, basi kazini leo sijui bosi kanifanyia hivi, wamenifanyia hivi, wameniweka kwenye department ambayo siipendi na nini.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mwanaume anaweza kukujibu, kwani si ungewabishia tu?
Mm. Eh.
Lakini yani logic, si ungekataa au
Ungewakataa hii hapo hapo.
Mm.
ungemwambia bosi akukataze kwenda hiyo department.
Au lakini si unapata hela.
Mm.
Si unapata hela bado si unalipwa.
Ndio.
Mm.
Lakini kumbe hapo mwanamke alikuwa anataka, oh jamani, kwa nini sasa?
Apewe emotional support.
Utakuwa sawa tu. Yaani saa zingine hajakasirika kupelekwa hiyo department, ila alikuwa anataka ile emotional support kutoka kwako,
Mm. Mm.
Upendo upande wa pili.
Mm.
kwamba kweli wamekuonea jamani, mke wangu sijui nini,
Mm.
Yeah.
lakini utakuwa sawa, nitaenda kuangalia jinsi ninavyoendelea, nitakusaidia itakuwaje.
Mm.
Yaani hicho tu, afu anakuwa sawa, anaendelea na mambo yake.
Mm.
Lakini kwamba si unapata hela, shida iko wapi?
Mm. Ah! I see.
Wewe fanya tu, anaona kama huja.
Mm.
Lakini mwanaume unaona wewe umefanya kitu cha maana.
Hujamjali. Mm.
Yaani wanaume wana ile akili ya kufix, tunaita fixing.
Mm. Mm.
Problem ikitokea unatafuta solution.
Ndio.
Mm.
Wanawake tunataka kubembelezwa au emotional support. Saa zingine hata hatujapewa solution, ila kwa sababu tumepewa matumaini
Ndio. Unapata raha.
Mm.
tunapata raha, na saa zingine solution tunazipata wenyewe.
Na amani. Yeah.
Kwa mfano, nimetolewa mfano wa mtu kabadilishwa department hajapenda.
Ndio.
Ingekuwa imetokea yule mwanaume akamwambia usijali, pole, utakuwa tu sawa, lakini wewe mbona una akili sana,
Ndio. Ndio.
Mm.
unaweza ukafanya hiyo department vizuri tu, lakini kama hujapenda unaweza ukabadilika. Yaani katika ile polite language
Mm.
Yes.
hiyo inaweza kumfanya mwanamke akatulia zaidi na akafikiria jibu afanye nini kesho yake.
Mm.
Okay.
Anaweza akajikuta mama abakie hiyo department au kweli akawa yaani
Kwa anaweza kajitibu mwenyewe kupitia maneno mazuri
Mm.
wanawake tunaweza kujitibu wenyewe vizuri sana, ila tunahitaji support yenu emotionally.
anayoyapata. Okay.
Yaani kwa kweli, kiukweli Reinhard, hapo nimefurahishwa na hilo swala kwamba wanaume nyie you're driven by logic, you want to fix things, alafu mwanamke yeye yuko driven by emotions.
Yeah.
Ndio.
Unaweza usimpe solution, lakini your emotional support ikamtia moyo kuendelea. I say,
Anataka reasons.
Sasa dokta, na swali kidogo.
mhm.
Afya Passion, tangu umekuwa ukihudumu hapo na ukifanya hapo kwenye kama mkurugenzi, umekutana na changamoto ngapi za afya ya akili kwa upande wa mwanamke na mwanaume, hasa kwenye mahusiano, ili msikilizaji anayetusikiliza sasa aweze kupata hata dalili fulani zinakuwa ni viashiria, yes, ni viashiria vya afya ya akili.
Mm. Hasa kwenye mahusiano. Mm. Msikilizaji. Mm. Mm. Kunakuwa kuna changamoto fulani. Mm.
Kwa hiyo uone kwamba tatizo ni kubwa, yaani jamii ili tatizo ni kubwa, ina maana hatujuani, mwanaume na mwanamke hawajuani.
Mm.
Ndio.
Mm.
Ni kwamba tunaoana lakini hatujui mwanamke ana tabia zipi, mwanamke yukoje.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio naikuta mara nyingi, na tatizo linakuja pale pale,
Mm.
Ndio.
hanisikilizi, anielewi,
Mm.
Ndio.
huwa na mwanaume anakuja anasema haniheshimu.
Mm.
Kwa
Mjeuri.
Mm.
sababu kuna vitu viwili tujue kabisa, naomba msikilizaji unielewe.
Yeah.
Ndio.
Mm.
Mwanaume anahitaji heshima,
Ndio.
Mm.
anahitaji kuonekana anaaminiwa, anaweza.
Ndio.
Mm.
Hata kama unaona kabisa amechemka,
Ndio.
Mm.
yaani ile kitendo chako cha kumuonyesha kwamba unaweza na ninakuaminia utaweza, utafika ambako unaenda.
Unaweza. Mm. Mm.
Yaani ndoto zako ninaziona utafika, hata kama sasa hivi zinaonekana zero.
Mm. Mm.
Anataka tu ile support ya kuaminiwa na kuheshimiwa kwamba mimi ni mwanaume ndani
Mm. Mm.
Ndio.
ya nyumba, au kama ni kwenye mahusiano, mimi ndio niliovaa suruali, haijalishi nani
Ndio.
Mm.
Ndio.
ana pesa nyingi kuliko mwingine.
Ndio.
Mm.
Na mwanamke anahitaji affection.
Ndio.
Mm.
Affection ni kwamba anahitaji attention, yani nitolee mfano labda
Ndio.
Mm.
akafika nyumbani, yani anataka zile pole,
Ndio. Ndio.
Na kazi.
umependeza, hagi zile,
Mm.
Ndio.
jamani, labda unamwambia mtoto mpeni maji, yani anataka ile attention kwamba akili yako iwe kwake.
Mm.
Yani
Mm.
Okay.
hivyo tu, hata kama una fake, yani fanya tu.
Ndio.
Yani hata kama uamini, yani
Okay.
Mm.
Wow.
umaanishi, mwanamke anaamini, yani tunaamini, tunafurahia hivyo vitu kama watoto, yeah.
Mm. Mm. Affectionate.
Wow.
Okay.
Na wewe ukimwonyesha mwanaume kwamba na kuheshimu, umefanya hili jambo aisee, najivunia kuwa na wewe.
Mm. Mm.
No.
Yes.
Yeah, wewe kazini kwenu unaona ndio unafanya kazi bora kuliko wengine.
Mm. Yeah.
Yani wanataka hiyo.
Mm.
Lakini unakuta tunasahau, tunaanza kumpa mwanaume affection.
Mm.
Wanawe umependeza, yani wewe sauti yako, wewe nywele zako, yani ndio, lakini hizo ni top up tu kwa mwanaume.
Oh. Mm. Mm.
Mwanaume anataka ule umpe ile muscular, yani aonyeshe, ionekane.
But masculinity yake ionekane. Mm.
Na mwanamke anataka aonekane ule
Anapendwa.
anapendwa, anajaliwa, yeah, attention iko kwake.
Anadekezwa sijui nini. Mm. Mm.
TK leo.
Kama nitolee mfano, kuna mojawapo ya client wangu ambao ni couples.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
Of course sitaanzia mwanzo, lakini kitu ambacho sasa hivi kinasumbua ambapo imefikia,
Mm.
Ndio.
mwanamke anahitaji tu kuambiwa neno zuri.
Oh.
Anasema mbona anafanya kila kitu lakini anashindwa tu kuniambia compliment yoyote, yani hakuna.
Mm. Compliments. Hakuna.
Mpaka anamwambia jamani, mpaka ilitokea akamwambia si unisifie, yani
Oh.
Eh.
naumwa, naumwa na kiu ya sifa kutoka kwako.
Mm.
Anamwambia mbona mimi nakufanyia kila kitu, chakula unapata, ada nalipa, nyumbani huwa niko narudi mapema, unataka nini?
Mm. Mm.
Unaona hivyo vyote kwa mwanamke vinaonekana, kwa mwanaume vile ndio ya, kwa sababu
Ni sifa.
Mm.
Ya,
ni ndio hivyo. Kwa hiyo tujue kwamba we mwanamume unaweza kusema nalipa ada, nafanya nini, lakini ujue kwamba anahitaji yale maneno.
Mm.
ndio.
Mpaka ikabidi mimi niandike maneno nimtumie mwanaume, nimwambie copy and paste, mtextie as
Oh, ndio.
Mm.
Ndio.
if inatoka kwako, kwa sababu saa zingine mwanaume haoni point.
Alafu uone.
Aya, haoni point.
Unajua logic. Sasa yeye anahangaika nini?
Yeah, wao wako kwenye logic. Anaona sasa mi maneno ya nini?
Mbona mimi nampenda?
Nampenda.
Yeye ndio mke wangu, yeye ndio kila
Mm. Mm.
Lakini
kitu.
Mm.
hilo nalo ni hilo sasa linaweza likawa ni tatizo. Kwa sababu unachokiongea ni kweli kabisa dokta, kwamba kuna wakati unafanya kila kitu lakini unaweza ukamkuta mwenzako hana furaha.
Mm. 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 Mm.
Analalamika tu.
Mm.
Kumbe ni eneo hilo.
Mm.
Sasa hilo linaweza likawa ni tatizo, linaitwaje na mwanaume, yani tunaweza kuliishi vipi?
Mm.
Kwa sababu unaweza kukuta tabia ya mtu hayupo kwenye hivyo. Ni kama mimi nimetimiza majukumu yangu alafu sioni sababu ya kusifia, naona kama saa zingine naweza nikaona umetimiza wajibu wako, lakini kumbe wewe ulikuwa unahitaji kusifiwa
Yeah. Mm.
Zaidi.
Mm.
bila mimi kujua.
Mm. Mm.
Sasa kuna mtu anatusikiliza haelewi eneo hilo, tunasaidiaje hapo?
Mm. Mm.
Okay, ngoja nakuja hapo nitolee mfano mmoja kwanza,
Sawa.
Mm.
nimalizie ile story alafu nakuja.
Sawa sawa.
Mm.
Sasa ilitoka ile couple, kuna wakati wakatoka out.
Ndio.
Mm.
Wameenda labda lunch au dinner,
Ndio.
Mm.
ikatokea kuna dada akapita mbele, kama akataka kumgonga yule mwanaume.
Mm.
Ndio.
Mm.
Sasa mwanaume akasema hivi, Sasa huyu na shape lake anajipitisha hapa, anafikiri mimi nitababaika. Sasa yule mwanamke alikasirika, akasema unaweza ukasifia mwingine nje shape yake, na amesema tu hiyo sentensi, lakini kwa mwanamke ilionyesha kwamba umeweza kuiona shape ya yule ukaisifia.
Mm. Mm.
Mimi mbona hujawahi hata kuniambia shape yangu nzuri, macho
Mm.
Ameizoea, anakaa nayo kila siku.
yangu nzuri.
Mm.
Sasa yani sasa mwanamke ana
Kitendo cha wewe kunotice kwa mtu mwingine, kwangu mimi hujawahi.
Ndio.
Mm.
na kama hamjui wanaume, sisi wanawake yale maneno ya kwanza mlikuwa mnatuambia wakati tunaamini yanaendelea milele milele, amina.
Anatakiwa endelee kuishi. Ndio.
Sasa yakiisha tunashangaa kuna mwingine
Inakuwaje?
Kuna nini kimetokea?
anaambiwa au kuna umebadilika au sio nini.
Mm.
Kwa hiyo huwa tunaamini honeymoon ni forever and ever. Hatuamini kwamba honeymoon inaisha.
Mm.
Psychologically yani tunaamini
Ndio.
Ile love hormone tuna expect itaendelea kuwa very high.
itakuwa vile vile. Sasa bosi iko hai. Sasa kuna swali lako ilo umeuliza kwamba watu watajuaje huyu namfanyaje.
Mm. Mm.
Sasa nakuja hapa, kuna somo linaitwa 5 love languages.
Five love languages.
Mm.
Yeah,
Mnasikia msikilizaji? Mhm.
kila binadamu ana lugha 5 za mapenzi.
Mm.
Ndio.
Sasa kama wewe na mwenza wako inabidi mjue mwenza wangu lugha yake halisi ni ipi.
Mm.
Ndio.
Sasa ninazitaja hizi lugha 5,
Mm.
Ndio.
lakini utaweza kusoma sasa kwamba mwenzako hii hapa ndio zaidi au hii hapa ndio chini, and then utajua jinsi ya kudili nayo.
Kiundani kujua. Mm. Au hii hapa ni nini? Okay. Ya
Yeah.
Au ya kuzitumia.
kuelewana katika mahusiano, kuzitumia ili muelewane katika mahusiano.
Ehe. Sasa nitazitaja kwa
Kabisa.
Haya.
Kiingereza,
Jamani, shika peni na karatasi.
Na mimi naandika TK.
nitakuja kuzitaja kwa Kiswahili.
Eh.
Kwa hiyo ya kwanza ni action,
Action.
Mhm.
ambayo ni matendo.
Mm.
Msikilizaji, tuko darasani. Dokta akiondoka tutakupa namba yake.
Kwa kweli. Mm.
Love language ya matendo ambayo ni action.
Kwanza. Mhm.
Ya pili ni gift, gift ambayo ni zawadi.
Ndio.
Mm.
Ya tatu ni quality time.
Ndio.
Mm.
Quality time ni kwamba kuwa na muda na mwenzako.
Ah, ise hiyo mi naikubali.
Ndio.
Yeah, kuwa na muda na mwenzako. Kwa mfano
Mm.
Ndio.
kuna mpira, mwingine anataka akaangalie
Mpira.
Mm.
nje, lakini mpira pia kwenye TV ndani supo.
Upo.
Si upo.
Mwingine anaangalia tuangalize hapa pamoja, tukae kwenye kochi hivi.
Tuangalie wote. Eh.
Sasa hiyo ndio quality time. Au twende out pamoja, twende birthday pamoja,
Mm. Mm.
Ndio.
sijui hivyo.
Yani you should have time for your partner.
Ehe, hiyo quality time.
Mm.
Alafu kuna ile words of affirmation.
Okay.
Ah.
Words of affirmation ni maneno ya kusifia.
Mm. Mm.
Yaani umependeza, asante, shukrani na kuheshimu na kuaminia.
Mm.
Ah, wewe ni mzuri. Whatever is the word of affirmation, yani kusifia mtu.
Mm. Mm. Mm.
Alafu na ya tano ni touch.
Okay.
Touch. Ah.
Touch ambayo ni kugusana.
Reinhard, mbona umeitikia kwa nguvu eh?
Sasa nitazielezea kiundani
Unanichokoza.
Mm.
kidogo
Yes.
Sawa.
ili uweze kuelewa mwenzangu katika hizi mwenzangu lugha yake ni ipi.
Mm.
Ndio.
Yes.
Na kabla sijaelezea hivyo, wanaume lugha yao ambao mara nyingi ni sound high ni action, touch, ni
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
action na touch kwa mwanaume ndio iko juu.
Ndo mara nyingi.
Jamani, mnasikia?
Yeah. Kwa wanawake iliyo juu ni word of affirmation, kusifiwa,
Uh-huh. Mm. Mm.
Ndio.
gift na quality time.
Oh.
Ingawa quality time inaweza ikacheza kwa wote, kwa
Kwa wote.
Ndio.
mwanaume au mwanamke, lakini wanawake mara nyingi word of affirmation na gift.
Ndio.
Gift.
Yeah.
Ndio.
Mm. Mm-hmm.
Kuna watu wanasahau kuwapa watu birthday gift, ndoa inavunjika au uhusiano unavunjika.
Ndio.
Kwani unaisahau birthday yangu inakuwaje?
Ah. Ah, ah.
Unasahau birthday yangu?
Shai kukutana na changamoto, unasahau tarehe yangu ya kuzaliwa.
Yeah, lakini mwanaume ukisahau birthday yake, hujampa chochote wala, yeah, kwa sababu that is not their highly love language.
It's not a problem. Mm. Mm. Mm.
Yeah, sasa action ni vitu kama nini?
Mm.
Action unaweza ukakuta kwamba nimesema kwa wanaume zaidi, mwanaume anataka mwanamke ambaye unaweza ukafua, ukapika, ukaangalia watoto, msafi katika mambo ya nyumba, unaweza kuisimamia familia vizuri, yani actional things.
Mm. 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 Mm.
Yeah. Unaweza ukafanya yani hivyo vitu ambavyo vya vitendo.
Mm.
Yani yeye ukimfanyia hivyo ndo anajua unampenda.
Yeah. Eh, ni kweli?
Yaani ukifanya vile vitendo, unapika, unaandaa, unaenda kwa wake, sijui unawapelekea sijui zawadi, zile action, yeah, those actional things ndio yeye anaona unampenda.
Mm. Nini eh anaona it's love.
Lakini pia inaweza ikawa kwa mwanamke.
Mm. Mm.
Mwanamke akiona mwanaume ambaye labda ndio huyo anayelipa ada vizuri, anamwekea mafuta kwenye gari,
Mm. Mm. Anampa hela shopping nini?
vitu kama hivyo, yani action.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia huyu, hii ndio sound yake iko high au sio.
Mm. Okay. All right.
Kwa hiyo action zote zile, umeenda kumchukua kazini, umemrudisha, sijui umempeleka kwa rafiki zake walikuwa na outing girls out, umempeleka, umeenda kumpiki, yani hizo ndio action.
Mm. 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 Eh, eh. Eh, jamani.
Utaangalia hiyo ndio kwake iko high au ni yule anapendaga kwenda mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo msome
Mm. Msome Yeah, okay.
Alafu tukija ile ya pili, ile ya gift, nimeshaielezea zawadi.
Ndio.
Mwanamke sana sana ile inakuwaga high kiasi kwamba hata ukimletea pipi, yani anahesabu kwamba ile ni zawadi.
Ndio.
Ah, wengine wanaweka kwenye box ya waili.
Sasa
Yani ile kwa sababu ile ni love language yake, anachomaanisha ni kwamba sio ile zawadi, kile kitendo cha wewe kufikiria, ulifikiria ulivyokuwa kule, ulimfikiria ukamnunulia ile zawadi.
Cha wewe kumpa. Yes. Ulimfikiria.
Kwa hiyo msiwe mnahangaika kununua mazawadi makubwa
Makubwa.
Sasa hapo dokta,
Unajua mpaka wameanzisha msemo wanawake wanakuambia it's the thought that matters. Amenikumbuka.
Hauoni kwa mfumo huu wa zawadi, utaratibu huo wa zawadi unakuwa kama yani kama kutakuwa na kupendana kwa sababu kuna kitu kinaendelea. Yani sioni kama zawadi iwe ni kitu cha kila siku, kwa sababu nahisi tena siku akikosa huku, kwa sababu inakuwa ni mazoea. Unajua ukizoea kunywa maziwa muda fulani utaendelea kutamani muda huo, au kinywaji fulani inakuwa kama kilevi. Sasa huoni nitakuwa nimetengeneza kilevi ambapo siku nikiwa sina, anaweza akatokea mtu mwingine huku akafanya hizo, alafu ikawa kwa sababu ndo njia pekee ambazo zinamfanya mwanamke kufurahi.
Ukiwa hauna ataenda kutafuta kwingine.
Kuwa na furaha.
Yeah.
Ndio maana nimesema kwamba sio kila siku unaleta zawadi, lakini ukishajua love language yake ni zawadi na unataka umfurahishe mara moja moja, hata kitu hakina gharama, kinaweza kitu.
Ndio. Okay.
Yaani hapa nadhani daktari
Kuna mtu alichuma maua barabarani, maua yale unayaona, na akachuma akampelekea, nimekupa zawadi, kaweka kwenye kichupa na maji, yani akiangalia hapo, I'm
Ndio.
Anafurahia.
appreciated.
Okay.
So it doesn't have to cost a lot, just the thought, yeah.
A lot. And it does to isiwe daily.
Au kukumbuka sasa zingine hata message, umetuma message ukasema neno zuri kwake, lile anaona ni zawadi, au kama vile nashukuru breakfast ya leo ilikuwa bomba.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Tunarudi kule kule aliposema kwamba when you guys are starting to be in a relationship, love hormone inakuwa very high.
Ndio.
So in order to maintain the level isishuke sana mpaka mkafikia hali ya kwamba tuachane.
Yeah, mna maintain zile vitu.
Ehe. Ehe, nadhani ndo daktari anachozungumzia hapa, to maintain that love language ili ile hormone isiende kwenye zile level mpaka mnasema mnachukiana.
Tukija kwenye quality time, nafikiri nimeelezea.
Ndio.
Kuna mtu anapenda mtoke wote na kuna mwingine hapendi mtoke wote.
Sawa sawa.
Yaani mnapendana kabisa, lakini mwanamke anapenda kutoka out na wasichana wa dada wenzake au mama wenzie, na mwanaume anapenda kutoka na boys wake na meni wake kule wafanye mambo yao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utaangalia huyu mtu wangu anapenda, na watu ambao wanapenda quality time, unaenda wapi leo, twende huko, yani yeye ndo anaanza kuintroduce, si ubakie.
Ndio. Ndio.
Unaona ukikaa naye unaona mara nyingi anakuja anakaa na wewe next to you, always sitting next to you, always sitting next to you.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta anataka sana ile quality time. Kwa hiyo hata kama we sio language yako, jitahidi basi kumpa hata kwa mwezi mara moja kwamba mspend time together. Ndio unakuta kuna wengine wanaenda vacation holiday hizi za weekend, ya mnaenda Ijumaa, mnarudi Jumamosi. Yes, hai cost much. Hizi hoteli Dar es Salaam ziko nzuri
Dokta, kuna mtu hapendi kutoka na mtu wake, yaani sio tabia yake.
na mtu wake.
Huyu tunamsaidiaje?
Sasa huyo ndio nasema uisome language ya mke wako au ya mpenzi wako. Hamna kitu kizuri kwenye mahusiano kama kumwacha mtu afanye vile vitu anataka.
Ndio. Ndio.
Unaambiwa kwamba kuna wale wanawake wanapenda kumwambia mwanamume uko wapi, umeenda wapi, rudi saa ngapi, sijui. Lakini ikifikia wakati umemwachia aende kwa muda wake, aende mambo yake afanye, arudi, yeye ndo anaongeza upendo zaidi. Yule anayeulizwa kila saa uko wapi, umerudi saa ngapi, unakuta ana ile kama si unajua ina maana kama vile unamsimamisha ule wanaume wake, unamfanya kama mtoto, kwa hiyo anaharibika zaidi,
Mm. Yes.
Lakini
Mm.
yani kama anazidisha.
swali la uko wapi wanaume wengi hawalipendi.
Mm. Mm.
Sasa kama unataka mume wako akupende zaidi
Mm.
Msikilizaji, sikiliza hapo.
au akuheshimu au
Mm.
Ndio.
akupe zile vitu unataka, acha kufuatilia. Kwa
Yeah.
Mm.
sababu acha kufuatilia kwamba yuko wapi, ameenda na nani, kwa sababu at the end of the day ukija kujua
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
maumivu, afya ya akili inakuwa affected.
Mm.
Ndio.
Yes.
Na wanaume sasa ukiangalia umfuatilie, mimi wanauliza mfuatilie usimfuatilie, kama anataka kufanya anashindwa.
Mm. Ndo hapo sasa.
Umfuatilie usimfuatilie,
Mm.
Ndio.
anaweza akafanya chochote kule aliko.
Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo inakuwa tu hiyo inaleta msuguano sana katika yeah, kwa sababu yeah, muwe huru, mjiachie uhuru
Katika mahusiano. Mm. Mm.
Ndio.
ili kila mtu, kumbuka mmekutana kila mtu Ana upeke yangu
Mm.
Ndio.
na wewe una upeke, yani kama una maisha yako na mimi na maisha yangu.
Mm. Mm.
Sasa tukikutana mara nyingi tunataka uwe uishi kama mimi
Yeah. Nije na
Ndio.
na mimi na wewe unaishi kama mimi.
kwamba ishi kama mimi Mm.
Mnakutana lakini mnaachiana pia nafasi ya kuwa mtu individual, kwa sababu ndo ana grow better.
Mm.
Ndio.
Yaani anakuwa katika mambo yake na maendeleo yake na mipango yake better.
Yes. Mm.
Sasa unaweza ukawa unamkataza mtu kutoka out, kumbe kule
Yeah.
Mm.
anaenda kuongea na wengine wanapanga mambo ya biashara.
Mm.
Ndio.
Kila siku yake akiwa wanapanga hapo, sasa tunafanyaje, simu yako uko wapi, sijui nini, una maneno mengi, yani ile concentration ya kupanga mipango ina sasa unamrudisha nyuma.
Mm. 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 Ina lose. Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri tujipe uhuru, tuishi kama binadamu.
Yes.
Yaani sio kwamba tumeingia kwenye ndoa tunakuwa kama tuko jela kwamba ufuate hiki na hiki.
Kwamba uwe kama mimi, ufate
Yeah.
Yeah.
tradition yangu.
Cha muhimu, cha muhimu,
Okay. Mm.
Ndio.
chochote ambacho unajua hujakipenda mkiongelee mapema kabla hakijaota mizizi.
Akijawa tatizo. Yes. Mm.
Kama unasema wewe unavoenda unavochelewa kurudi, mimi huwa hainifurahishi kwa sababu ipi? 1 2 3.
Mm.
Ndio.
Huwa sana sana ninahofia usalama wako,
Ndio.
Mm.
nahofia kwa sababu unaweza ukakuta labda mtu huwa ni mlevi, unajua sana anatumia kinywaji.
Mm. Na unakuta anaendesha gari.
Nahofia ukilewa kinaweza labda ukapata ajali, mtu akakuibia au mwanamke mwingine akakurubuni, ukaenda kufanya vitu ambavyo sivyo.
Mm. Mm. Akakuibia au akakuzuru. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo toa sababu, sio tu uko wapi, uko kwa wanawake wako, uko wapi, uko kwa wanawake wako.
Yes. Mm. Mm.
Toa sababu kama kuna sababu.
Mm.
Kwa hiyo ni mmeaongelewa, ndoa nyingi nimekuta waongei. Yaani kuna tatizo wanapishana, yaani wanalikwepa.
Mm.
Yaani kama wanasema kuna msemo unasema kwamba there is the elephant in the room.
Mm.
Yaani unaona kabisa kuna tension.
Mm. Yes. Mm.
Kuna tension kabisa, vibes yani ni nzito chumbani, lakini tatizo hamliongelei, kila mtu anaendelea na mambo yake.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ikija kupasuka
Mm. Mm.
Ni shida.
ni basi ndo hapo.
Inakuwa shida.
Kwa hiyo mjitahidi muwe wavumilivu kushuka na kusema naomba basi, kwa sababu kila mtu anasema simuanzi,
Mm. Mm.
Yeah.
Yes.
simuanzi, simuanzi, simuanzi.
Mm. Yeah, definitely.
Mmoja basi aanze hata kwa text, mwambie unaweza leo tukaongea, na mnaweza mkaongelea out, mkaenda zenu sehemu mkakaa mkaagiza kinywaji au mkaenda nini nyumba ya wageni mkaongea, kwa sababu mbadilishe mazingira ambayo mligombania.
Mm. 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 Mm.
Ambao mmeyazoea siku zote.
Mm. Yes.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo na katika hayo maongezi sikilizeni tena hii kwa makini sana.
Mm.
Ndio.
Okay.
Wakati mnaongea kuhusu tatizo lolote,
Mm.
Ndio.
Mm.
wanawake tuna tabia ya kuongea sana.
Mm.
Yaani tunataka si ndo tusikilizwe, yaani utaanza mwanzo mwisho.
Mm. Mm.
Yaani
Mm.
Na wanaume tunataka tusikilizwe.
Mm.
ndio.
Mm.
Sasa angalia hivyo vitu vimekutana.
Mm.
Anayetaka kusikilizwa
Na nataka
Mm.
na
Na
kuongea sana.
huyo anataka kuongea sana.
anataka kuongea sana. Mm.
Sasa naombeni tu balance. Mwanamke jaribu basi kufunga mdomo, msikilize na mwanaume anasema nini.
Mm. Mm. Mm.
Na mwanaume ukishaanza kuongea unajua saa ingine unasikia hasira anaondoka.
Ndio.
Sasa unalalamika nini sasa tatizo lililotuleta hapa lilikuwa hapo, unaanza kulalamikia vitu vingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jitahidi pia kuwa mvumilivu kidogo.
Mm.
Kwa hiyo tu balance, mwanamke tupunguze maneno, tusikilize zaidi.
Mm.
Wanaume tusishikwe na jazba haraka wakati mwanamke anaongea.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo kisaikolojia ni nini?
Mm.
Tukiwa na tatizo, mwanamke huwa tunapenda ku vent out.
Ndio.
Yeah.
Yaani tukitoa ndio tunapona.
Mhm.
Mwanaume hapendi, anapenda amlimalize kwanza mimi. Yaani mwanaume kama anapitia tatizo lolote, huwa hakuji tu kwamba unajua mke wangu basi ilikuwa hivi, ikaenda hivi, biashara yangu nimefilisiwa, huwa anataka kwanza ngoja nipambane nalo kindani,
Mm. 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 Mm.
Ndio.
Mm.
alafu likiisha sasa matokeo yake ndo nitakwambia.
Mm.
Sasa wakati mwanaume anapambana kwa ndani, huwa kuna kitu kinaitwa, huwa wanaenda kwenye sehemu inaitwa well, yani tunaita well, yani kwamba wanaingia kwenye kisima.
Ndio.
Mm.
Wanajichimbia kwenye kisima, vile visima vya kuvuta na maji si mnavijua.
Mm.
Na kamba.
Sasa inachukuliwa kwamba huwa anaenda kule anajifungia, ambapo ana digest, yani anachimbua lile tatizo natokaje.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Sasa wakati mwanaume akiwa kule, tabia zake huwa zinabadilika. Kwa hiyo wanawake inabidi msome.
Mm.
Unaweza ukakuta mume wako siku hizi kimya sana, hakufanyii vile vitu, sijui anakusifia sijui nini, kukushikashika vile anakushika kushika, akija kula kulala kwenye simu sana, alafu maswali ni yale ndio yes, fanya unavyoona.
Mm. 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 Mm.
Unaweza kusema huyu vipi, kumbe kuna tatizo linamnani.
Mm. Mm.
Na ukizidisha zaidi anakuja kwa hasira, hebu niache bwana, hebu usinisumbue.
Mm.
Anasema huyu vipi? Sasa mwanamke unatakiwa ufanyeje? Muache hivyo hivyo, endelea kufanya vitu ambavyo huwa unafanya kila siku.
Mm. Mm.
Ukimuuliza uko sawa? Niko sawa.
Usiendelee, mbona unanijibu hivyo? Mbona umekaa kimya? Mbona unaingia tu chumbani unakaa peke yako, watu tuko huko sebuleni? Mwache hivyo hivyo. Mpaka ambapo akiona limeiva anakuja anakuambia, ndio unamwambia nilikuona lakini nilikupa muda ili uweze kujitibu mwenyewe uje kuniambia.
Kujitibu, yeah.
Au unaweza ukamwambia I think you are not okay. Nakuona kama uko sawa, lakini ukiwa tayari kuniambia utaniambia.
Utaniambia.
Sio mlazimishe, niambie tatizo. Unaweza mtu unanuna nuna, tatizo liko wapi? Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa mwanaume. Ukiona mwanaume yuko katika ile hali, na sana sana kama ana pesa, bwana kuwa yani inamchanganya sana, kwa sababu anajiona wanaume wangu siwezi kulipa kodi, siwezi kulipa ada, nimechelewa kulipa ada. Kwa hiyo huwa anakuwa mkimya au anakuwa na hiyo tabia ambayo kama kajitoa kidogo
Au anakuwa kwenye hali ya hofu, huyu mama yuko kwenye kazi sasa, chochote kinaweza kikatokea kwangu.
kinaweza kukatokea. Yeah. Kwa hiyo treat each other, treat each other with respect.
Kama nchi inataka kupinduliwa vile.
Yani nenda kwa mwenzako kwa upole. Yeah. Na mwanamke sasa na yeye akiwa na tatizo, yeye kama nilivyosema, yeye ni kuongea sasa. Sasa wewe mwanaume utaona kama huyu mbona analalamika sana kila siku, anaweza akawa anamlalamikia labda mama mkwe, wifi, kazi, chochote. Unachotakiwa mpe yale maneno, aise kweli walikosea. Yaani mwanamke anataka assurance kwamba anachokilalamikia msupport.
Ndio. Ndio.
Msupport,
Ndio.
Wewe support tu, yani wewe support tu.
emotional support.
Aise kweli walikosea, lakini huyo hichi hakijakaa sawa, ngoja nitakifuatilia.
Ndio.
Nitakifuatilia, lakini wewe mpambanaji bwana, utakuwa tu sawa. Hivyo mwache aongee hata kama uvisikie, pretend you are listening.
Ndio.
Yaani uko pale unasikiliza. Yaani hata uone unamjali hasa. Unaweza kashangaa baada ya ile tatizo la kuongea kwake.
Ndio.
Unashangaa limeisha. Vipi ile kitu jana ulikuwa unaniambia, nishamalizana nao.
Okay.
Lakini kama unakuwa unamjibu ile short. Sasa na wewe masilasila ya nini unalalamika kila siku? Kwani uweze kufanya hivyo? Wanawake wengine mbona hawafanyi hivi? Tena ukisema wanawake wengine.
Hapo umeongeza tatizo.
Yaani
Maana kuna wakina nani?
umeweka mafuta kwenye moto, mafuta hata kwenye moto. Hata mwanaume pia hapendi kuambia mbona rafiki yako fulani ameweza kajenga, wewe bado hujajenga.
Mbona fulani,
Kwa sababu tunaongelea sisi, huyo mwingine amekujaje hapa?
Mbona Sasa mtu wa tatu, yani hamna kitu kibaya kama kumleta mtu wa tatu. Haijalishi ni nani.
Ndio.
Hiyo hiyo au wanawake wengine tayari umemleta mtu wa, au wanaume wengine umemleta.
Ndio.
Mbona kaka yako? Mbona rafiki yako?
Yaani unaongelea kama kaka yako.
Mbona haui kama? Yaani hivyo vitu vizuieni jamani kwa vyovyote, kwa sababu mtu inamshusha chini. Hapo hapo mtu anaanza kusikia kwa yule mwema kuliko mimi, yule bora kuliko mimi.
Au kaka amemwangalia kwa jicho gani yani?
Kwa jicho gani?
Yaani kwamba
Yaani tuzuie hicho kitu cha kusema kwa nini fulani hivyo.
I say.
Alafu kitu kingine, nikija kwenye mambo ya niseme finance, hivi sijamalizia touch.
Hujamalizia zile love languages.
Ndio.
Nilikuwa kwenye word of affirmation, kusifia, Kusifiana ni kama nilivyosema wanawake ndo wanapenda.
Sawa. Ndio. Ndio.
Sasa siku hizi tuna simu jamani, hata kama huwezi kwa mdomo, simu text basi. Yaani leo ulivyotoka nilishindwa tu kuambia nywele zako, sijui ulisuka wapi, umependeza.
Yaani dokta unavyoongea naona watu wanatiririka ofisini kwako. Watu wanahitaji kuona eneo hili.
Siku hizi mke wangu unapendeza, kwani unatumia nini? Hilo gauni sana. Kwanza yani wanawake tukivaa jamani, tunataka mume uko hapo, umevaa, umependeza, wewe unajiona, lakini hasemi hata kitu.
Yeah.
Kwa nini hamsemi? Kwa nini hamkome?
Alafu unatoka nje watu wengine wanakucompliment.
Unaenda kukome ofisini kule watu wanacomment barabarani wapi. Alafu najiuliza yule hajaona au?
Ofisini si kuna machawa.
Lakini kiuhalisia kwa sababu tumezoeana, umeona kabisa kapendeza, lakini unaona what's the point?
Ndio. Umeona ni kawaida au unaweza nikaona ni hali yake kuwa hivyo.
Anapendeza siku zote.
Siku zote yupo hivyo.
Yeah, so hata kwa mwezi mara mbili basi. Kwa sababu unaambiwa kuna nini kitabu cha nafikiri Waislam Quran inasema kwamba mwanamke anaridhika na anatakiwa asifiwe mara 43 kwa siku.
Ndio. Ndio.
Ehe, umesikia hiyo Reinhard?
Asante. Na mimi nitaanza kujifunza.
43.
Si na pia si ni siku ya wanawake tunaelekea.
Sasa wewe 43 kwa mwaka umejasifia hata mara moja. Niambie huyo mtu ana kiu gani ya sifa?
Ya sifa.
Na zile zinatufanya hamwezi kuamini love language yako kama unapewa, afya yako ya akili inakuwa bora sana. You know why? Kwa sababu kuna hormone ya furaha inaitwa dopamine hormone.
Okay.
Kila ukisikia kitu ambacho kinakupa hisia nzuri, anything hapa nilivyozitaja, inazalishwa ile hormone, dopamine hormone.
Ndio.
Dopamine hormone kwanza inatengeneza ngozi nzuri, Dopamine hiyo inashusha mapigo ya moyo, inashusha blood pressure, inashusha sukari. You become, hujawahi kuona watu wakiwa in love mpaka yani unang'aa, yani unapendeza.
Unasema unapendeza.
Alafu unakuwa yani haumwi umwi vile, yani hivyo. Alafu unaweza kukuta watu wameingia chumbani, wale wako kabisa, ile ndo mmeanza mapenzi.
Ndio.
Hamsikii njaa, hamjawahi kuona usikii njaa, masaa yanapita hamjala, alafu sikii njaa yani, alafu masaa yanaenda hata mjui yameenda hivi, tumekaa masaa 6.
Ah, hiyo inatokea. Njaa ipo kabisa.
Yani ile ni dopamine na oxytocin mixed, kwa sababu ni happy hormone and the sex hormone together. It make you feel full, it make you feel like content, yani umeshiba, you don't
Content.
Wow.
need anything. Kwa hiyo hivi vitu kwenye afya ya akili sasa, zile hormone dopamine na hizo oxytocin zote hizi ni part of the happy hormone, zinafanya stress hormone ambayo inaitwa cortisol hormone kuwa chini.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
So if somebody going through stress, kama ni mume au mke, whatever, ukianza kumpa hivi vitu, love language zake unaanza kuzitimiza, ina maana unamponya.
Mm. Mm. Mm.
Ile stress hormone inashuka katika mwili wake, anakuwa anapandishwa na happy hormones.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukavichukua hivi vitu poa, kumbe tunatibiana, tunajitibu.
Kumbe tunatibiana, yes.
Yeah.
Mm.
Sasa nikija pia, kama nimesema word of affirmation, unaweza ukatext, unaweza
Ndio.
Mm.
ukamwambia kwa macho, unaweza ukapiga simu, whatever.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huna excuse ya kusema mi bwana kumwambia usoni nishamzoea.
Nilishindwa sijui nini.
Sifia chochote ambacho is related.
Mm.
Sio kwamba leo nimesema basi leo ndo unaanza kutuma text nyingi mpaka atasema umekosea simu au ulikuwa
Mm.
Au
Au atakwambia kuna
unampigia na
zilikuwa zinataka kwenda wapi hizi?
nini?
Kwa hiyo msome mwenza wako, utume message ambayo ina relate na yeye kabisa.
Mm.
Ndio.
Mm.
Yeah, usianze kutuma zile kwa sababu tu umesikia hivi.
Ndio.
Mm.
So lakini ninachosema, let's support each other. Let's love each other.
Mm.
Alafu nakuja hii ya mwisho ambayo ni touch.
Mm.
Ndio.
Mm.
Sasa touch ni language ambayo inahusiana na kissing, hugging and love making.
Mm.
Kwa hiyo kukiss, kukumbatiana, kufanya mapenzi.
Mm. Mm.
Sasa kuna watu hii language iko high kama nilivyosema wanaume.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah. So unakuta mtu attack sasa. Sasa hiyo ndio love language yake, anapenda
Ndio.
Mm.
mkumbatiane, anapenda ukipita pale akupige kibao, yani ile tu touching touching hivyo,
Ndio. Ndio.
Okay.
achezee nywele zako,
Mm.
Ndio.
sijui awe anakupapasa papasa wakati mnaongea.
Mm.
Sasa nasema unashikashika nini? Kumbe hiyo ndio love language yake. Sasa tukija chumbani sasa,
Ndio.
Mm.
unakuta mtu anasema kwamba leo sijisikii vizuri.
Samahani kidogo, dokta, kuna msikilizaji anatufuatilia hapa anasema dokta anajua sana.
Mm. Mm.
Mimi nimewahi kukesha tunapiga story tu hadi tunashangaa jogoo anawika.
Kwa hiyo hapo kulikuwa oxytocin na
Mm.
Yeah.
dopamine zilikuwa so high.
Mm.
Yani unakuwa kama umetumia madawa
Mm.
Yeah.
vile, yani uko high, lakini hiyo inakuwa ni natural, yeah.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo unakuta kule chumbani pia
Mm.
labda watu wamelala kitandani, mtu usinisogelee, wewe lala huku na mimi nilale huku.
Mm. Mm.
Lakini kama mtu love language yake ni touch, anapenda ile mlale mmekumbatiana au aweke mguu au yani just mradi tu amekugusa.
Mm. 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 Mm.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo kama unajua anapenda hivyo vitu, let him or let her, let her be, hata kwa dakika chache baadaye mna separate.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Na kitu kingine ambacho nimekikuta ambacho kinalalamikiwa sana, sijui kama wanaume wote
Mm.
Ndio.
mnakijua kwenye tendo lenyewe.
Mm.
Sema tu, sema wanaume wapone.
Mm.
Sema wanaume tupone.
Mm.
Tendo lenyewe.
Ndio.
Mm.
Sasa hapa mimi nasema wanawake ndio wanalalamika zaidi. Wanaume wanacholalamika ni kwamba
Ndio.
Mm.
wanawake wanakuwa hawako kwenye mood.
Ndio.
Mm.
Yaani inakuwa kama kutimiza wajibu tu kwamba aka tufanye liishe.
Ili mradi tu uishe.
Yeah.
Mm.
Yaani mnatakiwa muwe wote katika state na mnakuwa mnaandaana mapema.
A state of, you know. Mm.
Kama unajua leo kuna hivyo mnataka kufanya vitu kama
Mm.
Ndio.
vile, unatakiwa utume text ambazo zinaamsha hisia, kwa sababu kama nilivyosema mwanamke ni hisia, hata mwanamume pia katika hilo tendo tukifika hisia zote zinakuwepo zinatumika.
Mm. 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 Mm.
Sasa wanakuwa wanasema nimechoka, leo sijisikii, yani inakuwa kama una force, inakuwa kama una force.
Mm.
Kwa hiyo tujaribu kuengage kwenye kitu kile, lakini pia nitarudi, huwezi kujua hii sababu ndio inafanya wanawake wanakuwa hivyo.
Mm. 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 Mm.
Wanawake wanalalamika kwamba wanaume mna focus kwenye tendo tu, na
Mm.
Ndio.
nimesema kwamba mwanamke kitu chake ni affection.
Uh-huh.
Yani nani yake ni affection kuliko wanaume.
Mm.
Nimesema logic, eh?
Ndio.
Umesema ni logic,
Yule.
Wanaume ni logic.
wana focus on logic na kwenye love language ni action na touch.
Yeah. Sasa mwanaume mnaamini kwamba mwanamke amelala pale, labda utamshika dakika moja Alafu au usimguse kabisa, usimpapase kabisa.
Mm. Mm.
Utaingia, utafanya shughuli ile tena kwa nguvu zote.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wewe unajua kwamba ninavyofanya hii kwa hizi nguvu zote ndo namlizisha.
Mm. Mm.
Yaani hapo umemiss point kubwa sana. Yaani hayuko hapo kabisa.
Okay.
Alafu mkimaliza mnatoka hapo hapo, yaani dakika hiyo hiyo unatoka, unaenda kama ni kusafisha, alafu baadaye unalala upande huu, unageukia huku.
Mm. Mm. Mm.
Sasa niwaambie, hamna kitu mwanamke anachukia kama hicho. Kwa sababu kwanza mwanamke kama unavyojua hisia zake zinapanda polepole, wanasema mti mbichi.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Mwanamume mti mkavu. Kama unaenda kupika ukitumia mti mbichi,
Mm.
Mm.
unajua unaanza kupata moshi.
Yeah.
Mm.
Mm.
Moshi baadaye ndio ukauke ndio uwake.
Au wanasema chungu na sufuria, chungu
Mm. Mm.
Ehe.
Mm.
inachelewa kupata moto, sufuria ni chapu, ndo mwanaume.
Sufuria na nani? Mm.
Na hivyo hivyo mwishoni, kitu mnachomisi mwishoni mnasahau kwamba na kupoa kwa ile orgasm kwa mwanamke inachukua muda.
Mm. Mm.
Inachukua muda ya.
Inachukua mpaka hata dakika 6 10.
Mm.
Mm.
Sasa unavotoka hapo ghafla unaondoka, unajua unamwacha mwenzako bado
Ndio.
Mm.
anaendelea.
Mm.
Sasa ule muda ambao unamaliza unatakiwa umkumbatie kwanza, usitoke hapo hapo.
Ndio.
Umeshamaliza, endelea kubaki mle hata dakika 1 2 3.
Ndio. Okay.
And then yani tafadhali samanini, lakini nataka kusema tu usichomoe haraka.
Okay, umeeleweka.
Mm.
Umeeleweka, msikilizaji anakusikiliza
And then
Mm.
vizuri sana. Mm.
ukishachomoka pale usiondoke ile touching, muhagi kwa muda fulani,
Ndio.
Mm.
mwambie maneno mawili matatu.
Mm.
Whatever wewe mwenyewe mnajuana wenyewe, siwezi kukwambia haya maneno mnasema mimi,
Mm.
Ndio.
mnajuana wenyewe maneno gani anapenda.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo mwambie hapo kwa umemkumbatia, mpapase papase hata dakika 5 basi au 6, and then ndio uondoke.
Mm. Mm.
Alafu ukirudi sasa ile mmeshasafishana wote, mkirudi mpe pia hagi tena kama dakika hata 15.
Mm. Mm. Ushaambiwa mwanamke anataka emotional support.
Yeah. Yani ile anaona kwamba you are into me.
Mm. Mm.
Kwa sababu kama ni sexy you can get anywhere.
Mm.
Lakini ile affection is not always there. Sex unaweza kupata hata kwa watu wanajiuza anywhere, lakini huwezi kuwapa
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
affection.
Mm.
Mm.
Sasa unavompa mtu affection ile, anajua kwamba you are into me.
Mm.
Na hiyo ndo mwanamke anataka.
Mm. Mm.
Yaani hata kama hakumaliza.
Mm.
Ndio.
Na kama mnajua kwamba 70% ya wanawake waga hawamalizi.
Mm.
Mm.
Mm?
Na hiyo inatokana na maandalizi yenu kweli.
Mm?
Mm.
Na hawamalizi na wako vizuri sana kufake.
Hawamalizi. Dokta, dokta, dokta. Huko nyumbani tunarudije?
Ah, kwenye kufeki hapo na huwa napewa hizo story. Okay. Mm.
Nafikiri Mungu alilijua hilo
Eh, eh.
Mm.
kwa sababu sisi wanawake
Mm.
Mm.
kama hatuna hisia au tunazo, hamna kitu kinahitaji kusimama.
Mm.
Ndio, ndio.
Mm.
Kwa hiyo unaweza uingie utoke, sijapata hisia hata robo.
Mm.
Mm.
Lakini kwa mwanaume ili upate hisia, tunaona ume unakuwa
Mm. Oh, yeah.
Mm.
Mm.
umeitikia.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo unaweza unakuta umemwingia mwanamke hajapata, yani ni kama vile chaji haijachaji au
Mm.
Mm.
tuseme stima hazijapanda, lakini kwa
Ndio. Au ina lose.
Mm.
sababu tumeumbwa tuko soft, tuko kuna natural softness pale inakuwepo, kuna liquid
Mm. Mm.
Mm.
ambazo ziko,
Mm.
Mm.
lakini angekuwa amefikia
Mm.
Kiwango chake.
kiwango chake, ile lubricant ingekuwa more. Ndio
Mm.
Yeah.
mnaanza kusema mke wangu mkavu, mke wangu mkavu, kumbe huwa umfikishi mpaka akafikia akatoa ile lubricant ambayo
Mm.
Okay.
inakuwa kwako ni rahisi kuingia. Kwa hiyo saa nyingine mnaingia mnatoka na yale maji tu ambayo tuko nayo natural ambayo yako tu kule, lakini kuna yale yanatolewa special, nafikiri mnayajua,
Ndio.
Mm.
yanakuwa more soft and slippery.
Mm.
Mm.
Sasa unatakiwa umemwandaa mapema.
Ndio.
Mm.
Na baada ya hapo pia muonyeshe kwamba nimelizika na hiki kitendo.
Oh.
Kwa hiyo ninachokipata, wanaume wanalalamika, wanawake hamko willing, yani hamko.
Mm.
Ukute mwanamke kila siku wewe unaingia unatoka, unaingia unatoka.
Mm. Ndio.
Mm.
Haridhiki pale mwishoni wala mwanzoni.
Mm.
Anakuwa hana hamu. Sasa
Yeah.
Mm.
unawezekana tatizo ni hilo, na wewe unalalamika mbona huyu anakuwa hayuko na mimi, yani hayuko na mood ya kufanya mapenzi na mimi.
Mm. Mm.
Sasa unataka nitoke nje, mbona unanika bwana mimi nimechoka bwana mimi. Kumbe anaona kwamba kila siku hiyo hiyo siliziki, sifikishwi mwisho, sipati ile affection.
Mm. Wanakatisha safari.
Yeah.
Hatufiki Mwanza, naishia
Yeah.
Yeah.
kila siku hapo katikati Shinyanga.
Sasa ulizaneni, lakini nawaambia hata kama hujamfikisha, kama umefanya yale niliyokuambia mwanzoni, umemwandaa mwanzo na mwishoni umefanya vile vitendo ninavyokuambia, usitoke haraka.
Mm. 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 Mm.
Ndio.
Mm.
Ukitoka stay there for few minutes
Mm.
Ndio.
Mm.
and then ukirudi Hug again and touch.
Mm. Kwa dakika
Affection.
And then and then you can go.
15 na zaidi.
Hata kama tu umeweka kimkono, hata kimguu tu umemwekea, yani ile kuonyesha niko na wewe. Alafu baadaye kila mtu anaweza, ambao hawapendi kulala kwa kugusana, basi
Unaweza ukatumegea kidogo dokta, hiyo ina uhusiano gani sana wa karibu? Unajua kuna watu wanaweza kapuuzia kaona kama kitu kadogo sana.
Mm.
yani hiyo ni kitu moja nzuri sana hasa kwenye afya ya akili, kwa sababu
Mm. Mm.
Mm.
oxytocin level inapanda juu. Na
Okay.
Mm.
oxytocin level nimewambia ni hormone inaitwa bonding hormone.
Ndio.
Mm. Mm. Yeah.
Hiyo hormone ambayo ni oxytocin, ambayo ni sex hormone as well,
Ndio.
Mm.
ndio ile inayozalishwa wakati mama anamnyonyesha mtoto.
Mm.
Is the same hormone. Wakati tukiwa wajawazito,
Ndio.
Mm.
wakati karibia tunajifungua, uchungu ambapo tunaanza kupata uchungu wa kuzaa, inayokuwa high ni oxytocin level
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
ambayo inafanya contraction za muscles zilizoko kwenye ukuta wa mimba,
Ukuta wa mimba.
Ndio.
inamsukuma mtoto anatoka nje.
Ndio.
Mm.
Sasa akitoka nje mtoto huwa anayo na sisi tunakuwa nayo. Sasa wakati unamnyonyesha inaendelea kupanda, inakuwa nyingi
Ndio.
Mm.
zaidi, na ndio maana
Okay.
So ina form a bond.
unaona bond inaitwa bonding.
Mm.
Mm.
Ndio maana unaona mama kama ulikuwa likizo labda miezi 6 ile ya kunyonyesha,
Mm.
Mm.
ukirudi kazini unammiss mtoto vibaya sana.
Mm.
Mm.
Hata kama ameachiwa maziwa, umekamua, umeacha kila kitu, unajua kuna ile bond, yani unaambiwa ni kama super glue
Mm.
Mm. Mm.
zilikuwa zimenani, umeziachanisha.
Mm.
Mm.
Sasa kile kidonda kilichobakia unataka uwe naye, unaona.
Mm. Mm.
Na vile vile wakati unamnyonyesha inaendelea kuwepo. Mtoto unaweza ukarudi nyumbani, mtoto analia, amepewa maziwa,
Mm.
Mm.
anabeba na dada analia, anapewa na baba analia, lakini wewe mama ukambeba tu, wala hujamnyonyesha,
Mm. Mm.
Ananyamaza.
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 So the
Mm.
Mm.
bond, that is
Sawa sawa.
Mm.
oxytocin hormone.
Mm.
Mm.
Na hiyo sasa ndio nasemaje, mnavyokumbatiana baada ya ile tendo,
Mm.
Mm.
mnaizalisha ile bonding hormone, yani upendo wenu na kutamaniana kwenu kunakuwa zaidi, kwa sababu itaongezeka kwa mwanaume, itaongezeka kwa mwanamke.
Mm. Yeah. Mm. Ni kwa mwanamke.
Kwa hiyo inavyofikia hampendani, sio hampendani kama hamtakani,
Mm. Eh.
Mm.
oxytocin hamna, yani mnafanya kama mnalima tu, lile tendo linakuwa kama mnatimiza wajibu wa
Inakuwa kama mmechokana fulani. Mm.
Mm.
shamba, kwamba
Eh.
Mm.
tulime leo tumwagilie yameota.
Mm.
Vitaota.
Unasikiliza BoreshaRadio.
Online.